Ni usiku wa Jumapili nyumbani mwa Jaffer Issack, mji wa Mombasa. Ni wakati mwingine ambapo jamii yake inakusanyika pamoja na kushiriki kwenye iftar baada ya kufunga siku nzima kufungamana na imani ya dini yake ya Kiislamu. Jina la Jaffer Issack limeingia kwenye vyombo vya habari yapata miezi 4 hivi baada ya kutangaza azma yake ya kuwania wadhifa wa urais. Ni azma yenye changamoto kuu ukizingatia historia yake. Amekuwa mwanajeshi kwa muda wa miaka 10 na vilevile dereva wa teksi.
Siko hapa desperate kwenda State House. Kenyans hawajaambiwa ukweli. Hatujawahi ambiwa ukweli. Mimi niko desperate kuambiwa Kenya kitu ambaye hatujawahi kuambiwa. Choice ni yao. Tutaendelea vile tulikuwa tangu zamani, ama tupiganie kitu mababu zetu walipigania kupata freedom nchi hii, bila kuwa na degree, bila kuwa na pesa, bila kuwa na nyumba, bila kuwa na chochote.
Ni jambo ambalo analiwazia kila wakati, kwani ni wengi ambao tayari wamejitosa uwanjani na bila kusahau wengi waliotangaza kuombea urais mwaka ujao. Ni watu wenye tajriba kuu ya wanasiasa nchini, kando na kuwa matajiri.
Ni nini, ni mwelekeo gani tumekosa kama wana Kenya? Tuko na hii kasumba ya kuzunguka. And I said, nafikiri tumetolewa belief kwa vichwa zetu na tukakuwa divided along the tribal line. Ndio watu ya interest waendelee kuiba nchi hii na sisi tukiogopa.
Maisha ya Jaffer yalivyo sasa ni kejeli kuu ya maisha yake yalivyokuwa utotoni mwake. Simulizi yake ni kuwa alizaliwa ndani ya umaskini mwingi na kwa miaka mingi ilimbidi alale ndani ya gunia, mamake akiwa ndiye mwenye kutafuta riziki. Lakini hali ilivyo sasa, maisha yake yameimarika vilivyo. Sio wengi ambao wanajivunia kuishi katika mandhari kama haya kando na bahari. Naam, ndio maisha ya rais mtarajiwa Jaffer Issack.
My opponent wote, probably wote, hakuna yule amewahi lala na gunia vile nakwambia leo. Mimi naogopa kila siku watoto yangu wasi slip to where I was. So I know Mkenya, Turkana, Budalangi or Mandera or in anywhere kwa Kenya hii, mtu akija kwangu akiniambia gunia, I understand, nimekuwa pale.
Anajifahari kuwa na jamii ambayo imesimama naye wakati huu ambao ameamua kuwania kiti kikuu nchini. Mkewe Bi Salma anasema kuwa mumewe alimueleza mara ya kwanza na akawa na wasiwasi mkuu kuhusiana na azma yake.
Nikamwambia, I have a problem with the existing politicians, but let not my family be the sacrificial family. Sitaki, I'm being selfish.
Jamii muhimu sana. Sababu nchi hii kama unataka good leadership lazima tuanze na jamii. Kama mtu hayuko stable kwa jamii, huyo hafai kupatiwa leadership. Sababu kitu ya kwanza lazima upiganie haki ya watoto wako ndio uweze kupigania haki ya watu wengine. Kama watoto wako wenyewe uweze kupigania haki yao, hautoshi.
Na kwa kweli jamii yake ni chombo muhimu mno. Ni baba ya watoto watatu ambao wanampa msukumo zaidi ya kuwapa maisha mema kuliko alivyopata akiwa mchanga. Na mkewe anapozungumza kumhusu anakumbuka walivyochumbiana yapata miaka 6 iliyopita.
Married in January 2008. Alinicourt for such a long time, yeah?
Na Jaffer anakubali kuwa licha ya kuwa mkewe ni msomi kumliko yeye, amekuwa chombo cha kumfaa hasa kimawaidha.
Bibi yangu unfortunately amesoma sana kuliko mimi, so I consult her sometimes. Although mimi bado ndo boss, mimi ndo bado boss, lakini yeye ndio anakuwa advisor.
Nchini Uingereza, Jaffer amegonga vichwa vya habari kwa azma yake na katika baadhi ya magazeti na tovuti ameangaziwa vilivyo. Anatumai kuwa azma yake itakubalika. Na hilo ni la kusubiriwa, kwani sasa wagombeaji ni wengi na kila mgombeaji ana matumaini makuu ya mwaka ujao. Ann Ngugi, makala ya Darubini, mjini Mombasa.